Yataonekana. Na tukianza kuenda kwa laini moja, basi hili jimbo namfahamu, nikisema viongozi mpaka rais wetu, wajua mimi ni gavana wake, na yeye naye tuko ngoma moja, namwelezeni hili jimbo laenda kubadilika. Mheshimiwa Rais, kila wakati mimi husema kiongozi ambaye tumempata kwa huu umri wangu nimefika, mtu mwenye listening ear, mtu anasikiza kila mtu. Hata ulinishangaza, manake tangu tupate uhuru sijawahi ona rais ametembea kama wewe kwa hili jimbo, na si hapa tu, ni kila pembe ya Kenya. Hata jana rais mzima amenipigia mimi simu asubuhi, tukawa na ndugu Bwire, ndugu Haika, tukae kwa pamoja na tupange mambo yetu kwa pamoja. So ndugu zangu wa IC, msione kwamba sijachangia kwa huu mkutano hapa. Ni kitu tumepangia tukiwa na Bwire, tukiwa na Haika, tuwe na hii ghafla, na tutakuwa tunaenda sote kwa pamoja. Na huo ndio mwelekeo. Twendeni sote namna hiyo, basi dunia yetu hii itabadilika. Hata ile mpangilio yote jana tuliongea, manake Bwire akishaongea Mheshimiwa Rais ni vigumu sana yule aliyemfuatilia aongea, manake Mungu amempa talent ya kuongea na anajua kuongea kabisa, na ameongea yote, kutajia yale ya hospitali, tukataja yale ya Voi, tukataja yale ya Machungwani, ukataja mpaka hapa hapa, na kila yale Bwana Shaki ameongea ya damu, tukataja barabara ya Wundanyi ambayo inaendelea vizuri, imebaki tu ifike Wundanyi, iende sehemu za Verugo huko, iende sehemu za Vesu pia vile vile. Vile vile Bwana Shaki akataja Dembwa kusukule kuelekea sehemu za Mari mpaka huko Vesu. Vile vile ikiwezekana ipitie pia kule kwangu. Ikipitia kule kwangu vile tuliongea, nsije nikawa ni kiongozi ambaye nimekuwa uongozini kwa muda mrefu, lakini kwetu pia ni magogo kila mahali. So hayo yote tumeyataja, mambo ya stadium, mambo ya yani almost everything. Haya na yote hatujawahi kuyaona Taita na Taveta. Lakini je, sisi Wataita na Wataveta ni tabu gani tuko nayo? Ni tabu gani tuko nayo? Maanake unaona mtu anaendelea anafanya maendeleo ambayo hatujawahi kuyaona. Wengine wamekuwa marais na tena wako hapa hapa, hawajafanyia lolote, lakini kwa muda mfupi angalau tunaona ni mambo gani inaendelea. Alafu tena sisi wenyewe tena uko nongonongo nyingi. So rais Kitaita kulikuwa na nyumba ya kizamani ambaye ndio watu walikuwa wanaweka mahindi ambayo Wataita wanaita kai, alafu kuna yale mafiga ambayo tunaita mafiga, lakini hapo kuna mti mmoja unaitwa mngio. Huo mti unaitwa mngio, rais, mtu akichoka ndio anaegemea, anachoma mahindi anauegemea, wakati anataka kutoa makamasi anatoa makamasi alafu anaweka kwa huo mti. So rais, huo mti huwaga ni wa maana sana, na kitu chochote cha maana lazima Mheshimiwa Rais matope upakwe, mambo mengi, na kama hawakupaki matoke ujue kwamba hakuna kitu yote inaendelea. Lakini yale matope wanayokupaka kikwetu Kitaita husema huyo basi ndio amenoga. Hata mwembe ambao una maembe ndio upurwa na mawe, kama hauna maembe hawezi kupurwa. Sisi hapa Taita na Taveta, na vile nimeona viongozi, tushikane kwa pamoja, na sio mzaha, sio mambo ya mchezo. Tuingie kila pembe na tuelezee wananchi angalau. Hebu imagine kama rais hata kweko next time hii barabara inajengwa ya Wundanyi kwenda Bura, na ujue tulianza kuililia from 2013 nikiwa mbunge, kweli itamalizika? Mambo mengi yatapotea. So lazima sisi Wataita na Taveta, mtu ambaye ametushika mkono, tafadhali mzuri huregeshwa kwa uzuri, lakini sije ikawa sisi huku tutafanywa mazuri, lakini upande ule iko mambo mengine. Mheshimiwa Rais, Hata kuja kanisani, ni rais gani unaweza mpata kuja kanisani? Kwanza hata mimi nasema wewe ni kama wakujaa tu Mwadime, kwa sababu unaenda kila mahali, uko kila mahali Mheshimiwa Rais, na hilo ni jambo mimi mwenyewe naliheshimu sana, maanake umefika kila pembe. Kama hapa Taveta, ni rais gani mtampata anajua Mata? Ni rais gani mtampata anajua Mbogoni? Ni rais gani mtampata anajua hata hapa hapa Chale? Si ni huyu pekee. So jamani, tukae chini sote, hata ikiwezekana 2027, ikiwezekana hata sio 90%, tupeane kura za kisawasawa. Hata wale ambao wanasema ati wo hakuna kitu, ati ni haki haki. Sisi, mimi na yeye mwenyewe ndo tulikuwa naye kule Ngong wakati kulikuwa na homecoming party ya yule PS wa irrigation, na wakati yeye mwenyewe ameonga akiomba vitu, na mimi nikisema naomba vitu vya Taita Taveta, hata tukamwambia Mwadime, kuna clip ilikuwa inazunguka wakati fulani ikisema kwamba Mwadime sahihi mambo ya shares yamefungwa, yatafunguliwa 2027. Again the same person. Kweli ndio tena tuanze kumshikilia mkono? Kweli tuko sawa sawa? So tujiangalie na wale viongozi wetu ambao wanafanya mambo yaeleweke. Wananchi, you are the bosses. Ongeni na wao, waambie waingie kwa laini, so that tuwe tunaenda sote kisawasawa. Maanake najua wengine wanatumia njia zote, lakini hizo njia tutazifunga. Mimi mwenyewe hivi sasa hivi nitaanza kuzunguka, maanake hata wengine wanasemaga ati oh, Mwadime alipopatiwa ugavana ameingia mitini. Mimi sikuingia mitini, nimekuwa hivi sasa, mtaniona sasa kila pembe, na tutapambana kisawasawa. Mambo ya mitini hamna, tutaingia mitaani na tujaribu kusemezana na tujue, je, ni kiongozi gani mzuri wa kumchagua. So jamani, ndugu zangu, wacheni tumpe nafasi rais wetu, na tumeshukuru sana. Tusimame sote, tusimame sote, tusimame sote. Mheshimiwa Rais, karibu uongee na wananchi wako. Karibu sana Mheshimiwa Rais, uongee na wananchi wako. Mheshimiwa Rais, utalamita zunguka.
Asante, asante. Haya, asanteni sana. Tafadhali tuketi. Mwenyekiti.